Harmonize ameamua kutupa dongo kwa Diamond Platnumz. Alichokifanya, ameshare chart ya Spotify iliyoandaliwa na Chart Tanzania, ambao wao waliweka orodha ya ngoma 10 ambazo zina streams nyingi, na hizi ni ngoma za muda wote kupitia mtandao wa Spotify. So kwenye nafasi ya kwanza waliweka Tetema ya kwake Rayvanny akimshirikisha Diamond Platnumz, ina zaidi ya streams milioni 41.5. Nafasi ya pili ni Commando ya kwake Mavokali, ina zaidi ya streams milioni 21. Nafasi ya tatu ni African Beauty ya kwake Diamond Platnumz featuring Omarion, ina zaidi ya views milioni 16. Nafasi ya nne Inama ya kwake Diamond Platnumz akimshirikisha Fally Ipupa, ina zaidi ya milioni 11. Nafasi ya tano ni Single Again ya kwake Harmonize, ina zaidi ya milioni 10.1. Nafasi ya sita ni Jeje ya kwake Diamond Platnumz, ina milioni 9.1. Nafasi ya saba Shu ya kwake Diamond Platnumz ina zaidi ya milioni 8. Nafasi ya nane ni Marry You ya kwake Diamond Platnumz akimshirikisha Ne-Yo, ina zaidi ya milioni 7. Nafasi ya tisa ni Wa ya kwake Diamond Platnumz akimshirikisha Koffi Olomide, na nafasi ya 10 ni Enjoy ya kwake Jux akimshirikisha Diamond Platnumz. Sasa Harmonize alichokifanya baada ya kushare hizi chat, ameandika jeshi la mtu mmoja. Haya watoa tuzo, nadhani mmeshaelewa ipi ni ngoma kubwa mwaka 2023, maana wameposti wenyewe leo. Zingine zote za zamani, TMA, Tanzania Music Awards, Basata, Shu was a good song, Single Again smash. Tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwara ya YouTube sasa. Kaweka emoji za kucheka. Sasa hapa Harmonize anatupa dongo kwa Diamond Platnumz, ambaye Diamond pia alishare hizi charts, unaelewa za hawa Charts Tanzania zikionyesha hii orodha ya ngoma. So Harmonize anamwambia kwamba wameposti wenyewe leo. Alafu anasema kwamba Shu ilikuwa ni wimbo mkali, lakini Single Again ni hit song. Yaani unajua kuna classic song alafu kuna hit song. So anasema kwamba Shu ilikuwa ni wimbo mkali, lakini Single Again ilikuwa ni hit, au sio? Na ameidisi hapa tuna enjoy, ameandika tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwara ya YouTube. Sasa unakumbuka ni hivi karibuni tu Jux alishare kwenye page yake ya Instagram kipande cha video kilikuwa kinaonyesha namba ya views kwenye wimbo huu wa Enjoy ambayo imefika zaidi ya milioni 70 mpaka sasa hivi. Sasa Diamond naye akaja comment pale akaandika kwamba anategemea pengine baada ya miezi kadhaa inaweza kuwa imefika kwenye zaidi ya milioni 100 plus huko, au sio? So hapa Harmonize anawaambia sasa kwamba huko kwenye Spotify Enjoy haifanyi vizuri, iko nafasi ya 10 huko, lakini kelele za YouTube sasa ni kama dongo, kwa sababu wao wanasherehekea kupata namba za YouTube, wakati huku Spotify ndo kwenye big deal, imekuwa ni ngumu kwao pia kufanya vizuri. Anyway, ni namna ambavyo jamaa anajaribu ku throw shades ama kutupa madongo upande wa pili, na hapa aki diss Shu ya Diamond anasema ulikuwa ni wimbo mkali, lakini Single Again ilikuwa ni hit song. So ukiangalia kwenye hii orodha ya ngoma 10 ambazo zimewekwa, Single Again ni wimbo mpya katika zote, kwa sababu hizi zingine zimetoka kabla ya Single Again. Kwa hiyo hata Single Again kuingia katika hii orodha, tafsiri yake ni kwamba umekuwa ni wimbo ambao umefanya vizuri sana toka umetoka. So Harmonize hapa anawataka Tanzania Music Awards waweke rekodi zao sawa kwamba wimbo mkubwa uliotoka mwaka 2023 ni Single Again. Hajaishia hapo, ameweka sehemu nyingine, ameandika best album 2023, hakuna hata album iliyoimbwa ikaifikia hata nusu ya Visit Bongo in numbers. Visit Bongo ina zaidi ya streams in total milioni 55 mpaka sasa hivi. So ndo hivyo, ana brag akisema kwamba amedisi Shu hapa, ameponda pia Enjoy na kuipa chat ngoma yake Single Again, lakini pia anasema hata album hakuna iliyotoka mwaka 2023 ya kuishinda Visit Bongo in terms of numbers, au sio? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.